Salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ama hakika, ndugu msikilizaji, utakuwa umewahi kusikia wimbo huu. Ni wimbo maarufu sana unaotumiwa na watu wenye imani ya dini ya Kikristo. Ni wimbo ambao umekuwa maarufu sana unaopatikana kwenye kitabu maarufu hapa nchini kinachofahamika kama Tenzi za Rohoni. Kwenye miaka 1850 hadi 1860 nchini Marekani kulikuwa na mwanasheria nguli sana kutoka mji wa Chicago. Yeye aliitwa Horatio Gates Spafford. Alikuwa ni wakili, mfanyabiashara, mwekezaji na ni mcha Mungu pia. Katika kanisa alilokuwa anasali, yeye alikuwa ni mmoja wa wazee wa kanisa hilo. Wakili Horatio Spafford alikuwa amewekeza kwa kiwango kikubwa hasa kwenye biashara ya majumba, yaani real estates. Na ndiyo biashara ambayo ilikuwa ikimuingizia pesa nyingi pamoja na kazi ya uwakili. Lakini mwanzoni mwa miaka 1870 alianza kuzongwa na matatizo. Mwaka 1871 alifiwa na mtoto wake wa pekee wa kiume, akabaki na watoto wanne wa kike wote kati ya watoto wake watano. Mwaka huo huo 1871 tena moto mkubwa uliozuka katika mji wa Chicago. Moto huo uliteketeza mashamba na nyumba nyingi sana, zikiwemo nyumba za Bwana Horatio Spafford, akiwa amepata hasara kubwa mno. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1873, familia ya mzee Spafford, yani mkewe na mabinti zake wanne, walisafiri kwenda kwa ajili ya mapumziko kidogo nchini Uingereza. Wakiwa huko walipanga kuhudhuria katika mahubiri na semina za neno la Mungu kutoka kwa mwinjilisti wa Kimarekani Dwight Lyman Moody, ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Horatio Spafford. Lakini kutokana na kubanwa na majukumu ya kibiashara, yeye alikawia kwenda, akawa ameitanguliza familia yake. Hivyo mnamo 22 Novemba 1873, meli ya Ville du Havre waliokuwa wamepanda familia yake ilizama na watu 226 wakapoteza maisha, huku abiria 66 ikiwemo mke wa Spafford, Anna Larson Spafford, akipona katika ajali hiyo. Pia wahudumu 26 wa meli hiyo walipona baada ya jitihada kubwa kufanyika katika ajali hiyo kwa ajili ya kuwanusuru maisha ya abiria. Hivyo kwa miaka mitatu Horatio Spafford alipoteza watoto wake watano pamoja na mali zake nyingi. Akawa anaishi katika maisha ya upweke sana na kupelekea kutunga wimbo wa It Is Well With My Soul, ambayo ni wimbo maarufu hadi leo, Salama rohoni mwangu. Katika wimbo huo Spafford alionyesha kumtegemea Mungu zaidi, iwe katika nataka nzuri ama ngumu. Baadaye Mungu alikuja kumrejeshea furaha baada ya kubahatika tena kuzaa watoto watatu na mkewe Anna Larson Spafford kabla ya kufariki mnamo tarehe 16 Oktoba 1888. Ndugu msikilizaji wa Bills Africa TV na mtazamaji wetu, unaweza ukawa unapitia nyakati ngumu ambazo zinakufanya usielewe ni nini kinaendelea maishani mwako, lakini ukimtegemea Mungu, hakika yeye atakupitisha salama katika nyakati hizo na kukupa furaha tena kama hapo awali. Hakuna njia iliyonyooka katika maisha ya binadamu yoyote yule. Hiyo ni hadithi fupi ambayo nimekuletea mtangazaji wako ya Bwana Horatio Gates Spafford. Ni mimi ndugu yako mpendwa kabisa Think Wider 16.1.16 Baba Perfect Martin Broadcaster. Mtunzi wa stori hii anaitwa Ndahani N Mwenda. Tukutane tena katika simulizi nyingine nzuri na kusisimua hapa hapa Bills Africa TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Bills Africa TV. Usisahau kutufollow pia katika Instagram page yetu ya Bills Africa TV. Tunakupenda na tunasema keep the spirit alive.